Ingia kwenye kukoloni, yaani kufanya tofauti ili kupata pesa za ziada ambazo hazipo, utaathiri ajira yako, utaathiri afya yako.
Habari ya ujenzi wa vyoo.
Yaani ukiingia soko ya kuchezea hii pesa, unaathiri afya yako wewe pamoja na familia yako na ajira yako pia.
Kwa maafisa tendaji kwamba akaunti yako ya shule imepokea kiasi kadhaa cha fedha, hivyo kuomba.
Thamini sana ajira yako ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au serikali hii imekutunuku kuwa mtumishi wa kudumu katika ajira zetu hizi. Hii pesa tusiwe na tamaa nayo. Naeleweka ndugu zangu? Naongea hivyo kwa sababu tayari huko nyuma na experience ya watu kufanya tofauti, kuweka vitu tofauti, na ndio maana nasema kwenye manunuzi lazima ushiriki wa watu wote uwepo, lakini idadi ya mapokezi ya vifaa ipokelewe na kusainiwa. Watatoa hapa maelekezo watu wa manunuzi, sio mtu mmoja ndo anapokea. Matokeo yake huenda amepokea viwili, ameandika pale 10 tulivyopokea, kumbe ni uongo. Najua kuna swala la BOQ. BOQ ipo. BOQ zile ndugu zangu inaweza iko juu au ikawa chini, lakini tumeendelea hapa kuregulate kila wakati. Yaani kadri tunapopata changamoto ya kwamba kuna mahali kulikuwa na BOQ kubwa kuliko inayotakiwa, tumeendelea kuregulate. Mmenielewa ndugu zangu? Atuone uhalisia BOQ hii ya sawa, tumeambiwa hivi, ni kitu gani kinachotakiwa fundi viende sambamba na mahitaji. Hii pesa ni ndogo ambayo inatakiwa kila kitu kiwepo, ujenzi ukamilike, madawati pia yawepo. Na kwa kufanya hivyo sasa, nikupeni uzoefu, si niko hapa miaka 4 yote hii, yaani pesa hiyo hiyo moja, shule fulani anakamilisha jengo, anakamilisha na madawati, anakuwa na ziada. Shule fulani anakamilisha jengo, alafu anasema sina hela ya madawati. Mmeona hiyo tofauti? Sasa tuko hapa pamoja. Wewe kama unashindwa kabisa kuweka vizuri vitu vyako, hizo mwenzio amefanya nini? Lakini tuendelee kuishukuru serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya leo tulikuwa tunajenga haya madarasa kwa bei ya chini milioni 20. Leo sisi Katavi ni tofauti na mengine maeneo mengine, ni milioni 25 mpaka 26, ambayo inatosha kujenga lile jengo pamoja na madawati yake humo ndani. Kikubwa ninachotaka kusisitiza, tukashirikishane, tukasimamie kuhakikisha ubora wa majengo hayo unakamilika, lakini pia kwa wakati. Kazi zinazoendelea sasa hivi kwenye ujenzi huko kwingineko, maana tulikuwa na zaidi ya bilioni 8 tunaendelea kutekeleza, tunakamilisha. Mwanzoni NeST ilivyoanza tulipata shida, watu wa wanunuzi wako hapa wataeleza. Tulipata shida kupata mafundi, tulipata shida kupata suppliers, tulipata shida nyingi, lakini kila changamoto ni fursa, ndugu zangu, haikai tu, hapana. Kila changamoto ni fursa. Shida hizo hizo ziliendelea kutatuliwa kadri siku zilivyoendelea, lakini mhandisi, bado kuna swala la kuwa na benki ile ya mafundi. Sio vibaya ukimaliza hichi kikao, hakikisha basi unawakusanya wale mafundi wote. Kuna wengine tayari wameshaingia katika mifumo na kuna wengine bado. Na sasa hivi kinachotokea ndio hicho, unakuta mradi Shanwe sijui wapi, shule nyingi amechukua fundi huyu, alafu anawasaidia hao hao, tunakwama kwenye kazi na lenyewe pia kuliangalia. Fundi mmoja shule 10, watu wako wasaidizi ndio hao hao, kazi haziendi. Kabla ya NeST tulikuwa tunakaa katika ukumbi huu na wataalamu hao wanaangalia, fundi wewe umepata mradi wapi? Shana, Misukumilo, sijui Kazima, sijui wapi, maeneo mangapi? Matano. No, wanamkansel, anachukua mwingine. Haya, shule moja kuna majengo mangapi? Kama ile shule ya Kakese sasa, ambapo kuna majengo mengi kuna majengo labda 20 au mangapi? Haya, fundi wewe una majengo mangapi hapa? Matano au sita? Hapana, haiwezekani. Hii achukue huyu. Sasa tuko kwenye NeST, tutafanyaje hapa? Tuelekezane ili miradi yetu iende. Lazima hicho kitu basi kupitia utaalamu maalum tufanye nini?
Tutokane na hilo la fundi mmoja kuchukua kazi nyingi, alafu kazi wasaidizi wachache, hapeleki kazi. Na lenyewe pia naomba kwenye kikao hiki liangaliwe, liangaliwe sana. Suppliers, hao watu ambao tunaenda kufanya nao kazi huko, na wenyewe pia tulipata changamoto, haleti material, haleti vitu kwa wakati, hapeleki. Mwingine anaangalia huku ni mbali, hapa ni karibu, basi nipeleke hapa karibu, kule mbali siendi kwa wakati. Mwingine anaangalia material zile za kawaida, anataka zile za dukani ndo apeleke, hizi za kawaida sio mchanga, sio tofali, mawe, hapeleki. Changamoto hizo sijajua tunafanyaje, kwa sababu tukiweka kwa pamoja, yani hilo nadhani mtaliangalia kwamba basi tunahitaji saruji mpaka mwishoni kule kwenye malizaji rangi, huyu atakayetenda mtu mmoja, na penyewe sijui itakuwaje. Mimi nilikuwa nashauri mtenganishe vitu vingine, kama kuna mbao basi awe mtu mwingine, yani hivyo. Sijajua kwenye hiyo NeST, nadhani hapa mpo mtaona namna ya kuweka sawa. Sasa ndugu zangu, sisi wote si walimu ndugu zangu, na kwamba kuna shule na taaluma inaendelea katika shule zetu, sio? Lakini hapa sasa tumeongezewa majukumu mengine kwamba tunabidi tusimamie huo ujenzi, na kupitia wataalamu hawa ndio maana wanawezesha sasa elimu kwa kifupi, kufahamu taratibu za ununuzi, kufahamu taratibu za ujenzi, kufahamu kila kitu kinatakiwa kitunzwe vipi, masuala ya legends. Lakini bado kuna watoto wanaotusubiri madarasani kwa ajili ya kupata taaluma ya siku zao hizo ambazo zimehesabiwa kwa mwaka, ili mwisho wa siku wafanye nini? Wafaulu mtihani. Mmeona?
Zilizobaki wameshindwa kwa sababu hawakuweza kwenda na spidi iliyotakiwa. Na shule mojawapo ilikuwa inajengwa halmashauri ya Chemba, kutoka Chemba kwenda Dodoma ni kilomita 89. Kwa hiyo wana access ya kila kitu, lakini hawakuweza kufanya tulichofanya sisi. Shule nyingine ilikuwa inajengwa halmashauri ya Mkuranga Pwani, kutoka Mkuranga kwenda Dar es Salaam kupata vifaa vyote kwenye eneo la vifaa vya ujenzi ambalo liko Temeke, ni mtupo wa jiwe, lakini hawakuweza kuachieve tulichoachieve. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba a kind of commitment inatufikisha tu kwenye maeneo ya kufikia malengo yetu bila shida, na mimi sina mashaka kama tulikuwa na mabilioni yote hayo na tukaachieve. Leo watu wote tumekaa hapa kujadili less than a billion, tuna milioni 800 sijui 900 na kadhaa, haifiki bilioni 1. Kwa hiyo hii tutaimaliza mapema sana. Wanasiasa wanasema kabla ibada ya kwanza haijafanya nini, umesha kumuta mikono, naendelea na shughuli nyingine. Na mimi niliwaambia watu wa Kakese, lakini niliwaambia na Mtemibela ambao sisi wa sekondari tunawasimamia moja kwa moja kwenye project hizi kwamba wenzenu Desemba tunataka kwenda kula sikukuu na familia zetu kule.